Kitu kimoja, si kwamba opponent ni wadhaifu, kwa sababu Simba na Yanga na Azam au vilabu ambavyo vimejiweka vizuri kwa Tanzania vinakamiwa, game zao zinakuwa ngumu sana.
Yeah. Kabisa.
Kwa ukiona zinapata matokeo, ina maana zenyewe kuna jambo wamelifanya hasa la kwenye maeneo manne ambayo yanatoa matokeo ya mchezo. Eneo la kwanza la mbinu, eneo la pili la ufundi wa mchezo, eneo la tatu la endurance na eneo la nne la stamina. Je, wako wana uwezo huo wa vitu hivyo mara ngapi? Niwarudishe leo kwenye goli la pili la Simba Sports. Angalia quality ya mchezaji mmoja moja kwenye goli lile la pili.
Moja.
Kama pasi inatoka kwa Luis Miquissone, ni top player, yani
Nixon inaenda kwa Morrison.
Oh yeah.
top talent. Inakwenda kwa Morrison ambaye ni top talent.
Morrison
Oh yeah.
Inatoka kwa top talent inakwenda kwa Mugalu, ni top talent.
kwa Mughal
Kuna vilabu vinafanya kazi na watu wenye talent ya kati au ya kawaida.
ya kati.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba recruitment ya Simba ilikuwa imezingatia hivi, lakini kwa nini Simba anamudu? Ana uwezo mzuri wa kifedha, anaweza kupointi au ni mataifa matatu Afrika ambayo yamesambaratika, yani yako maeneo tofauti, yako karibu.
Afrika.
Huwezi kusema Kenya, Uganda, Tanzania. No, unazungumza mtu amechukua Msumbiji, mtu anakwenda anachukuliwa Kongo.
Msumbiji, mtu kutoka Kongo, mtu kutoka Ghana.
Yes, maeneo matatu tofauti ya kijiografia hayo.
Na ticha, tunavyozungumza kuna mbinu ambazo ni za mwalimu.
Yes.
Ufundi na depend kutoka kwa mchezaji.
Yes.
Yaani ufundi wa mchezo mwalimu anategemea kutoka kwa mchezaji. Hebu angalia ile quickness ya lile tukio la bao la pili.
Yale tukio, naam. Naam.
Ni pa pa pa. Yaani siko nanyelewa.
Watu wamo.
Yaani ta ta. Within seconds watu wa transition
Alafu wewe.
Ndio kweli.
kutoka kwenye zone yao imekuja katikati, inaenda kulia, inarudi tena ndani.
Ndio kweli.
Kwa hiyo pale ni uwezo wa wachezaji.
Na yes, na pointi yangu nyingine ni kwamba kama Simba Sports leo hii amecheza michezo yake 27.
Ehe.
Ana juu ya michezo 20 kwenye eneo la kushinda, kwenye mechi ambazo zote anakamiwa. Hapo unaweza ukajifunza kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa level ya kitimu.
Okay, sawa.
Yeah.